Leo Aprili 22, 26, vikosi vya baharini vya IRGC, Iran Revolution Guard Corps, vimeripotiwa kushambulia meli tatu za kibiashara kwenye mlango muhimu wa bahari wa Strait of Hormuz. Ripoti zinaonyesha kuwa meli tatu za kibiashara zimehusika, mbili zilikamatwa na vikosi vya Iran, lakini meli ya tatu hali yake ni mbaya zaidi. Meli mbili kati ya hizo zilizokamatwa zimetajwa kama MSC Francesca na Epaminondas. Meli ya tatu ni Euphoria, ndiyo iliyoripotiwa kuwa ilishambuliwa pia na kubaki kukwama karibu na pwani ya Iran. Inaripotiwa kuwa ilishambuliwa kwa risasi, imeharibiwa sehemu na sasa imekwama karibu na pwani ya Iran. Cha kushangaza zaidi, hakuna taarifa kamili ya waliokuwemo ndani hadi sasa. Iran inadai kuwa meli hizo zilikuwa zimezima mfumo wa ufuatiliaji na zilikuwa zinatishia usalama wa eneo hilo. Lakini upande mwingine, mataifa ya Magharibi yanaona hali hii kama ni hatua ya uchokozi na ishara ya kuongezeka kwa mvutano mkubwa. Njia hii ya Hormuz inapitia karibu asilimia 20 ya mafuta yote duniani. Hii ina maana gani? Bei ya mafuta inaweza kupanda ghafla, uchumi wa dunia unaweza kutikisika na hatari ya vita kuongezeka zaidi. Swali kubwa sasa ni hili: je, Marekani na washirika wake watajibu vipi? Na je, hii ni mwanzo wa mgogoro mkubwa zaidi? Hii ni hali inayobadilika kwa kasi. Endelea kufuatilia kwa update zaidi. Mimi ni Abdul Majid. Usisahau kufollow na kusubscribe ili kupata habari zote muhimu kwa wakati. Asante kuwa nasi.